Mashindano zaidi ya miaka mitatu minne. Walivyoona hoja ile tena mashiko haina, wamehama sasa. Wameomba mechi ipelekwe mbele, wachezaji wao wengi wako kwenye timu zao za taifa, wanarudi kesho, wanarudi tarehe 14 usiku. Kwa hiyo watakuwa wamechoka, hawataweza kutumika. Sasa kama una akili timamu, hujapewa supu ya bure na akili zako ziko sawa sawa na unaongoza familia yako nyumbani kwako au unaongoza kitu chochote, hapa utakuwa umepata jibu sahihi kwamba aliyovunja hii mechi ni nani. Lakini hawa hawa tena wanataka kuvunja mechi ambayo imepangwa na TFF tarehe 15. Wanasema wacheze labda ipangwe tarehe nyingine. Anayevunja hii mechi bodi ya ligi au hawa nyuma mwiko ambao walienda kuzuia msafara wetu. Kwa hiyo hawa wanavunja mechi mara hizo mara mbili. Simba wamezidi kushikilia utaratibu wao ule ule. Sawa eh? Wameandika barua baada ya minong'ono, baada ya kusema maneno mengi. Wanachama wetu na mashabiki wetu, msimamo wetu usimame pale pale, mechi ipo.
Mechi ipo na barua bwana
Na barua ya Simba inasomeka vizuri.
inasomeka, labda kwa faida ya watazamaji, acha niwasomee hapa wapate kuelewa kile ambacho tunakizungumza.
Sawa.
Bwana Shabani, unashusha nondo za maana kabisa.
Sawa. Sawa, sawa.
Taarifa kwa umma.
Sawa.
Hii ni Juni 12. Imetoka bwana jana, na acha nikusomee hapa Shabani.
Sawa.
Klabu ya Simba inauarifu umma, wanachama na wapenzi wake kuwa itaingia uwanjani siku ya Jumapili tarehe 15 Juni 25 kushiriki mchezo namba 184 kama ilivyopangwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Mabadiliko yoyote ya kujaribu kuahirisha mchezo huo ni batili na kinyume na taratibu za uendeshaji wa mpira wa miguu. Kwa msingi huo, klabu ya Simba haitashiriki mchezo wowote wa namba 184 isipokuwa ule uliopangwa kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 15 Juni 2025. Na wamemaliza na kusema, tunawaomba wanachama na wapenzi wa klabu yetu kujitokeza kwa wingi kuijaza Benjamin Mkapa siku hiyo maalum, siku hiyo muhimu, ili kuunga mkono timu yetu. Nguvu moja imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba Juni 12, 2025. Taarifa kwa umma.
Barua ya nani hiyo? Ya Simba.
Ya Simba hiyo.
Wanakumbusha nani?
Wanakumbusha bodi ya ligi.
Wamemkumbusha mtu mwingine zaidi ya mashabiki wao pamoja na mashabiki wao.
Bodi ya ligi na mashabiki kwamba mechi wanaitambua.
Wamekosea nini?
Hawako sahihi.
Baada ya hapo akatokea afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda akazungumza. Wao kama bodi ya ligi wameandaa mchezo wa dabi dhidi ya Simba na Yanga, lakini kuna taarifa zitatoka baada ya muda mfupi, nyeti zitatoka. Baada ya nyeti kuna watu wamebadilisha ile nyeti sasa, wameitengenezea vibox, kila mtu anasema lake. Nyeti mechi imepelekwa mbele mpaka tarehe 24, nyeti kwamba Yanga tayari kashashinda kesi, kwa hiyo mechi hakuna nyeti, kila mtu kasema lake kwenye hiyo nyeti, kwa sababu Boimanda kumaliza kwamba kwenye ile nyeti kuna nyeti gani, alisema zitatoka.
Kwenye nyeti hapo.
Simba ina watu nyuma, wanahitaji kujua utaratibu wa mechi yao na timu yao.
Wewe.
Atakayewapa taarifa ni nani? So viongozi wao. Viongozi wakawaambia tulieni, kupitia barua hii tena, kwamba mtu ukipitia hii barua, viongozi wanatusisitiza twende wapi? Benjamin Mkapa Jumapili kwenye mechi yetu tarehe 15. Sasa leo utakuta mtu anakwambia Simba kwa nini wasikae kimya? Unakaaje kimya wakati kuna watu wewe unawaongoza? Hata wewe mbunge katika jimbo lako, watu wakikusema kuhusu barabara lazima ujibu.
Lazima ujibu ya.
Sawa? Unapokaa kimya na maana wewe umefeli. Sawa? Lakini achia hayo yote. Simba wameenda kupeleka barua kwa sababu mechi ya kwanza si kuna watu walisema sisi hatujaomba, hawana taarifa ya uwanja, wamefuata tena utaratibu.
Hajapata utaratibu.
Niwapongeze tena viongozi, wamefuata utaratibu katika wizara ya michezo. Sawa eh? Wameenda kwenda kuomba tena huo uwanja ili wafanye mazoezi watambulike. Wamejibiwa na wale wizara wa michezo.
Na wamejibiwa hiyo. Sasa kwenye haya
Nisomee hiyo barua.
hapo bwana Shabani leo tunapiga sako kwa bako.
Nisomee hiyo barua.
Barua bwana hii naanzia juu kabisa pale.
Sawa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hii ndo wizara husika hii. Wizara yenyewe bwana yenyewe inasema kuhusu Taarifa ya mazoezi rasmi ya timu tarehe 14 Juni 2025. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Bwana, kifungu cha pili kinasema wizara imepokea barua yako yenye kumbukumbu namba SSC mkato WUSM mkato 0906 2025 mkato 01 ya tarehe 9 Juni 2025 kuhusu taarifa ya mazoezi rasmi ya timu ya Simba Sports tarehe 14 Juni 2025. Para ya tatu inasema kwa muktadha huo tunawafahamisha kwamba uwanja upo tayari kwa mchezo huo na wizara haina kipingamizi na timu kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mechi kwa mujibu wa kanuni. Aidha, wizara inapenda kusisitiza kwamba itaendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wa vilabu vyote nchini wanaoomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa na vingine vyote vilivyopo chini ya wizara bila kukwamisha kwa namna yoyote matumizi ya viwanja hivyo. Para ya nne nasema aidha, mnakumbushwa kukamilisha taratibu zote za maandalizi ya mechi ikiwemo kushiriki pre-match meeting ambayo huratibiwa na wasimamizi wa ligi kwa mujibu wa taratibu za ligi. Bwana, taarifa inasema hivyo. Katibu mkuu bwana ametoa Boniface Tamba. Huyu bwana wanasema ndo yule ambaye amekaimu, ameshika nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa na wakati ule kwa Ali Mayai Tembele alikuwa na kaimu, sasa hivi amechukua mwenyewe sasa Boniface Tamba. Kwa barua hii wengi wameruka na kipengele namba 4. Pasi na shaka umeona mitandaoni.
Nimeona wako sahihi. Wako sahihi.
Kipengele namba 4.
Simba kipengele namba 4 kinawahusu vilabu ambavyo vinashiriki mechi.
Yeah, sahihi.
Huwezi kwenda kwenye mechi bila pre-meeting ambayo na yes, ambayo hiyo ndo inahakiki mechi.
Yeah,
Sawa. Sisi tunafuata maagizo ya bodi ya ligi.
sahihi.
Bodi ya ligi ndo wametutangazia mechi tarehe 15. Na wao wanajua utaratibu wa mechi. Kesho si ndo Jumamosi na ndo siku ya meeting. Kwa hiyo Simba hapo hawana cha kujadili, wanasubiri kesho waende. Baada ya kesho sasa kitakachotokea, kama haitokuwepo iko kikao, hapo ndo tutajua hoja sasa nyingine. Lakini kuna watu wameruka moja kwa moja wameenda kesho kwamba mechi hamna. Sasa sisi sio wahuni na tupelekwi kimiemko. Sisi tunaenda kiutaratibu. Barua ya serikali imeelezea kabisa vizuri. Lazima kutakuwa kuna nini? Sawa, kikao cha mechi. Sawa. Iko kikao ni kesho. Kwa nini watu tayari washaruka kwamba ile mechi hakuna?
Labda una uhakika Shabani.
Sasa ndo akili zao, na ndo maana nakwambia akili za mtu usimshikilie. Yeye anapofikiria mwache afikirie, sawa? Kwa sababu wao akili zao ziliwapa wapae kutoka shirikisho waende moja kwa moja, waende wapi? Kasi. Zilikuwa akili zao au matope? Mbona wameenda kasi wamefeli? Kwa hiyo hata huyo anayewazala kesho, huyu sisi tunamwacha kama alivyo, kwa sababu sisi tulijua. Kwa nini sisi tusiende kasi? Kwa sababu akili zetu zinachaji na tunaelewa kile tunachokifanya. Ndio maana tunaandikiana wenyewe barua kwa kukumbushana. Barua imeenda kasi au imewaambia wana Simba? Barua yetu
Barua yenu imewakumbusha.
imewakumbusha wana Simba ni sahihi, kwa sababu ni wajibu wa viongozi wetu. Barua ya watu ambao hawajielewi, wanakula supu za bure, moja kwa moja wamepaa pa wameenda kasi. Wale na ndo mambumbumbu sasa. Sawa. Mwisho wa siku wana visingizio karibia vinne, wamerudi tena pale pale. Lakini tukiwakumbusha tena mechi ya tarehe 8 wameiua wao. Mechi ya tarehe 15 wanaiua wao. Ila hii mpaka uwe na PhD za kueleweka za kichwani kwako ndo ujue. Kwa sababu hata mechi ile wasingi watuma wale mabausa wao, Simba kama mazoezi mechi ingechezwa. Leo wao wasingegoma kwamba tarehe 15 hatuchezi tena. Hii mechi imetangazwa kama miezi miwili nyuma. Wamekaa tu kimya. Wanalopoka tu kama vile Mwajuma Ndala ndefu, mara amekatia huku, mara amekatia kiuno huku, mara imebaki wiki ndo anaanza mara madai, mara mtu ajiuzuru. Hao hawako sawa sawa.
Si umeelewa? Na wao ndo wanaharibu mpira wa nchi hii, na niwaambie ukweli uliokuwa wazi kabisa. Toka wametawala viongozi wao wa ovyo ndo mpira wetu umeharibika. Toka wametawala hao viongozi walikuwa madarakani ndo mpira wetu umekuja kuharibika. Yule kijana anayewaongoza, mimi na wasiwasi Katumwa aje kuharibu mpira wa Tanzania. Ligi yetu sasa hivi iko nafasi ya 6 katika ubora, uongo? Leo kaja yeye ndo anaharibu kila kitu. Wanadhamini timu zaidi ya 6. Wanapanga matokeo ya ovyo ovyo. Timu na timu wanazigombanisha. Leo Simba na timu zingine zina ugomvi wa vita. Nyinyi wenyewe mashahidi. Sawa? Leo timu zenye nembo ya GSM na ambazo hazina GSM zina ugomvi wa vita. Kwani zamani wadhamini ilikuwa hamna? Watu walikuwa wanagombana. Sio walikuwa wanacheza mpira. Lakini leo toka wametawala hawa mabwana, wamekuja kutengeneza chuki za hali ya juu. Tuzungumze ukweli. Kwa hiyo hawa watu wamekuja kuharibu mpira. Leo huwezi kuniambia wewe unatengeneza mpira, umedhamini timu ili zikupe pointi. Tajiri akiulizwa anazunguka kwenye kiti. Yanga bingwa. Yanga bingwa. Anavimba Yanga bingwa. Katika pointi 6 mara 7 unapata pointi ngapi? Pointi 42 za bure. Umelala tu nyumbani unakula kidevu, mtu anakuwekea kwenye pochi 42, utakosa kuwa bingwa. Wamechukua miaka 3 kwa staili hiyo. Sasa mwaka huu tumewaambia back to back. Ukitoa mguu tumeweka kisigino. Ukitoa kisigino tumeweka ngoko. Ndo watu wamekuwa hii, tunawapumulia mbavuni pointi 1. Na wameshaona kabisa hali zao zolfu, ndo maana wanatangatanga. Kuna mtu alisema ambaye leo kaenda kuonja lock up kidogo. Alisema wanachukua miaka 10. Ila sisi tulishajua kona zao zina magumashi. Tumeziba magumashi yao, leo wanahangaika. Kama wewe ni bora na unaenda kuchukua miaka 10, silete timu. Wewe umetufunga sisi mara 4, njoo tufunge mara 5. Wanajua waliokuwa wanawatumia hawapo. Na kona zao si tushaenda kuziba. Ndio maana umewaona wanaleta magumashi, na kwa kujua hawa watu wanataka kurudisha mpira wetu nyuma. Ligi yetu iko nafasi ya 6. Waliwatuma watu wao waende mahakamani wakazuie ligi ili ionekane si watu tumeenda mahakamani, mpira wetu ufungiwe wakati tuko ligi namba 6. Hawa watu wa kuwasikiliza? Hawa sio watu sahihi katika mpira wetu, hawa ni haramu. Tuzungumze ukweli, tusipige pige kona. Bodi ya ligi na TFF, msiumbe kwenye hili. Simba tukatai kucheza mpira wakati wote, klabu yetu ni klabu ya mpira, ila utaratibu lazima ufuatwe. Wao washagoma mechi karibu 2 na si tunaenda. Wamepinga kauli ya rais wa nchi ambaye yeye ndo top kwenye nchi. Rais aliomba yasogezwe masaa 2 ichezwe dabi kwa sababu ana dharura ya kuzindua kitabu cha Mheshimiwa Rais marhum Ali Hassan Mwinyi. Isogezwe mechi kwa masaa 2. Walikataa, Simba hawakwenda. Hawa sio watu sahihi. Lazima tuzungumze fresh, tuzungumze ukweli. Hawa sio watu sahihi. Hawa ni watu ambao wanaleta migogoro na wako katika kuua mpira wetu, sio kuendeleza mpira wetu. Leo wanampinga mtu ambaye kaleta mafanikio katika mpira huu. Wallace Karia, chini ya katibu mkuu mtendaji mwanaume kweli kweli, tena jabali, tena mtu ambaye anajua maana ya mpira na kazi mpira, Wilfred Kidao. Utawala wake ndo umefanya mpaka mpira wetu umekuwa juu na tumetengeneza vitu vingi vya michezo. Leo kila mpira ambao unachezwa wa miguu kupitia TFF ya mtendaji Kidao uko juu. Mpira wa vijana uko juu, mpira wa wanawake uko juu, ligi yetu iko juu, vilabu vyetu vimepanda viko juu. Sasa leo anakuja mtu mmoja tu kwa sababu ya mahaba yake anakuja kusema kwamba wao ndo wako juu na wao ndo wako juu ya TFF. Na waomba Watanzania wote wapingane na hawa watu. Hawa watu wamekuja kuua mpira wetu, hawatakii mema maisha yetu. Ila kuna watu wachache machawa ambao wanaishi kwa kutegemea makelele na porojo, ndo wao sasa mpaka baadaye wanawaambukiza na watu kutoka kwenye timu yetu, wanajifanya wao ndo wanaitetea Simba. Hamna mwana Simba yoyote atakayeunga mkono kitendo alichokifanya mabaunsa wa Yanga. Ndio kwanza yule aliopewa kuku wa maboila wa bule na kupewa futari ya kuku wa maboila akawakana wana Simba wenzi. Yule ni Yuda, na yule atabaki kuwa Yuda katika Simba hii. Ila yule kaiku.